Walio mpaka Nigeria. Mungu mwenye nguvu, endelea kuwatii, kuwagusa mioyo yao, kuwashika mkono, hata Baba tukaweze kuendesha huduma hii kwa uwezo wako. Anayelani alaniwe, anayebariki abarikiwe. Haleluya! Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi ninakuja na neno linasema katika Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema kabla sijakuumba, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yawezekana huko mahali hapo unajiuliza kwamba hivi mimi Mungu ananijua, Mungu mimi ananifahamu, mimi Mungu ananikumbuka. Ngoja nikwambie, hatima ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Kesho yako anaijua Mungu, si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umefika mahali umekata tamaa kabisa, unajiuliza kwamba hivi mimi, hivi nilivyo, nitaweza kufika, nitaweza kusonga? Wanasikiliza maneno ya watu. Hebu tuangalie maandiko yanasemaje. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa kama neno la Mungu linasema kabla kumbe sijaumbwa katika tumbo la mama yangu, yeye alijua mimi ni mtu wa namna gani. Kabla sijatoka katika tumbo la mama yangu, yeye alijua mimi ni wa kufanikiwa. Na kabla sijatoka katika kuiona jua, yeye alijua mimi nitapita kwa jina la Yesu. Japokuwa wanadamu wanasema wewe huwezi kupita, wewe huwezi kufanikiwa. Twende kwenye maandiko yanasemaje? Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaishi kwa kutishika sana kwa sababu tu fulani amesema, mtu anakutamkia maneno eti unahangaika sana, wewe sio wa kufanikiwa. Ngoja nikwambie, kesho yako anaijua Mungu, sio mwanadamu. Hatima yako iko mikononi mwa Mungu, sio mwanadamu. Mwanadamu hana uwezo wowote, mwanadamu hana nguvu zozote, mwanadamu hana mamlaka yoyote. Mungu amesema iwe na itakuwa. Mungu amesema utajenga, utajenga. Mungu amesema atakubariki, atakubariki. Mwanadamu ni nani? Kabla sijaumbwa katika tumbo alijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kuna watu wananishangaza sana. Unapiga simu, mtumishi wa Mungu, yani mimi hapa wameniambia, yani hapa ninafukuzwa kazi. Yani ukiwa na imani hapa, Biblia inasema kuweni na imani kiasi cha punje wa haradali. Hiyo punje wa haradali ni mbegu ndogo sana kiasi kwamba mchanga huu ni mkubwa, lakini hii haradali ina uwezo wa kumea ikawa mti mkubwa, na ule mti mkubwa ukazaa matunda, ndege wa angani wakashuka na kula ule matunda ya mharadali. Pia mwanadamu anaweza akawa anatembea akatoka huko akala ile punje, ni punje ndogo, kwa nini inamea mti mkubwa? Na yeye anasema kuweni na imani kiasi cha punje wa haradali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajatuumba katika tumbo, kumbe amejua. Sasa leo hii unakuta mtu anashiti, anatetereka, anaweweseka, hana amani. Wamesema mimi sitajenga, wamesema mimi sitaolewa, wamesema mimi sitazaa. Ngoja nikwambie, hata usipozaa watoto wa mwili, wako watoto wa rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena ni watoto wengi. Haleluya. Sasa kuna watu wanasema eti mimi nilipozaliwa tu eti bibi akatamka sio ya kufanikiwa. Na wewe lile neno umeliweka. Yawezekana ni majirani, yawezekana wanakushambulia kwenye biashara, wanakushambulia kwenye maisha yako. Usiogope. Haleluya.
Amen.
Usiogope. Tukisoma hiyo Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8 inasema usiogope kwa sababu ya hao, nitakutetea.
Sema yeye ananijua, aliyeniumba si mwanadamu, aliyeniweka si mwanadamu, aliyeniweka ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeniweka ni Mungu, anaijua kesho yangu, anajua hatima yangu, mwisho wangu ni upi, mwisho wangu ni upi. Watoto wangu watasoma kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanasema sema sana, wewe huyu hapa, oh, huduma haiwezi kufika mbali. Oh, yani, oh, kukaa kimya ni jibu la mpumbavu. Haleluya. Kumnyamazia mpumbavu, yani unampa viwango vya ajabu, lakini ukimjibu mpumbavu na wewe unaonekana mpumbavu. Kwa nini umjibu mpumbavu? Mnyamazie mpumbavu kwa sababu hajakuleta yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa neno la Mungu linasema kabla hajaniumba katika tumbo alikuwa ananijua ya kwamba ni mtumishi, ya kwamba ni mfanyakazi wa serikalini, ya kwamba ni mfanyabiashara, ya kwamba ni mtu mkubwa katika dunia hii. Nani atakayegeuza kweli ya neno la Mungu? Amesema yeye ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafanya biashara unaregarega ukiwaogopa wanadamu. Mwanadamu huyu hana chochote. Mwanadamu hakusaidii chochote. Mwanadamu huyu ni wa kupita. Kikubwa kwamba imani yako iko wapi? Lakini eti umesema ile biashara itakufa, mimi siwezi kuendelea kabisa. Wamesema hapa mwanaume huyu sasa hivi ananiacha. Ulimi unaumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa wewe futa. Amesema Bwana, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Maana yake alijua mimi ni mtu mkubwa, alijua mimi ni wa kupita, alijua mimi ni wa kuvuka, alijua mimi ni wa kusoma, alijua mimi ni wa kupita, alijua mimi ninavuka viwango vya juu kwa jina la Yesu. Lakini sasa leo hii tumefungwa kwa maneno ya vinywa vyetu, kwa sababu mama fulani amenitamkia eti wewe ni mpangaji tu, utabaki, hautajenga. Huyu hapa naye ana nini? Anatembea kama anarudi, angalia jinsi alivyo, hawezi kubarikiwa, biashara yake itabaki hivyo, na wewe unayaweka moyoni. Ngoja nikwambie, mtu wa Mungu amesema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake ameweka baraka mbele yangu. Yesu ananihitaji, Yesu ananipenda kuliko mama yangu, kuliko baba yangu, kuliko dada yangu, ananiwazia mema kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiogope wanadamu, ni wanafiki. Wamesafisha vikombe kwa nje, lakini kwa ndani wamejaa dhambi. Wamesafisha kwa nje, wanaonekana ni wema, kumbe ndani hao hao wanakutafuta ili usibarikiwe, ili usiinuliwe, ili usisonge mbele. Ni kwa sababu wanashindana na biashara yako, wakitaka kila siku wewe usipige hatua, usijenge. Ngoja nikwambie sasa, kwa jioni ya leo, neno hili likakushike moyo, neno hili likakutoa sehemu kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo mkuu. Kutoka 14 mstari wa 14 inasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kumbe Yesu atanipigania, maadui watanyamaza kimya. Haleluya. Haleluya. Kumbe Mungu akinipigania, wachawi wanaonitafuta watanyamazishwa kimya kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa wewe kuna wakati unakaa unasuasua, ulali vizuri, eti bundi anacheza, ulali vizuri, eti ni jitu linatembea. Ngoja nikwambie,